Vilio, simanzi na majonzi vimetawala kwa wakazi wa Manzese jijini Dar es Salaam, na hii ikiwa ni safari ya mwisho ya Omari maarufu kama Komi Mjeshi, ambaye amekamata vichwa vya habari baada ya kudaiwa kumuua mkewe kwa kutumia kitu chenye ncha kali, wengine wakisema ni kisu. Baada ya kutenda tukio hilo ikiwa ni Juni 28 mwaka 2023, baadaye na yeye ikaripotiwa amefariki dunia baada ya kugonga treni maeneo ya Ubungo Maziwa. Kama unavyoshuhudia ni idadi ya watu waliojitokeza katika maeneo haya ya Manzese kwa ajili ya kupumzisha mwili wa Omari maarufu kama Komi Mjeshi, huku mkewe huyo aliyemsababishia kifo mwili wake ukisafirishwa kuelekea mkoani Morogoro kwa ajili ya mazishi. Komi Mjeshi amezikwa katika makaburi haya ya Mnazi Mmoja Manzese jijini Dar es Salaam, huku mwili wa mkewe ukisafirishwa kuelekea Morogoro kwa ajili ya mazishi. Nje ya mazishi haya pia tulizungumza na ndugu jamaa na marafiki ambao walielezea juu ya mkasa huu, ikidaiwa kwamba pengine ugomvi wa kimapenzi, lakini wapo waliofika mbali zaidi ya kusema kwamba enzi za uhai wao mke alimsihi sana mumewe asijihusishe na mambo ya kucheza kamari sambamba na kubeti. Wengine wanadai ya kwamba hiyo inaweza ikawa sababu, na hivi ndivyo alivyozikwa katika makaburi haya ya Mnazi Mmoja Manzese, Dar es Salaam. Mimi naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Ngoja nikupitishe katika video kutoka maeneo haya.